Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Jai Swaminarayan. Kibajani hamtaelewa. Motisun Group mizizi yetu ilianza kijiji ya Lugoba, Pwani. Mzee wangu alianza biashara yake ya kwanza na maisha, na tuna miaka 100 tokea tuanze maisha yetu Tanganyika, sasa hivi Tanzania. Baadhi ya biashara Motisun inafanya, biashara kubwa ni ya chuma, mabati, mabomba, vitu vya ujenzi ndio tulianzia. Hii hoteli mliokuwa hapa ni baadhi ya matunda ya Motisun. Tuna viwanda vya plastiki, tuna viwanda vya rangi na ujenzi, shughuli nyingi. Sayona tulianzisha, tuna miaka karibu 13. Tulianza na mwanzo mdogo kwa kuanza kuuza maji peke yake. Baadaye tukawa kampuni ya kwanza kuweka soda katika chupa ya plastiki ambayo mnaisema take away. Halafu tukaingia katika biashara ya Sayona Foods, Sayona Fruits, Sayona Drinks. Sasa hivi Sayona imekuwa ni brand. Ukiamka asubuhi, sasa hivi tumeanza sauce, tumelaunch sauce vile vile. So product zetu ya vyakula ndio mwanzo tunaanza kuonekana, na tumeona umuhimu ya kurelaunch. Ukiona hii chupa hatujaiga ya mtu, na bwana mwenzetu huyu ametumia kichwa, kipaji aliyokuwa naye kudesign hiyo chupa na label na kila kitu mpaka kufikia hatua. Harmonize sio msanii peke yake, anabuni vitu vingi. Vitu vingine ni kama hii, ukiona hii chupa inaweza kukaa hapa ikakaa kwenye mfuko hata kushika vizuri au nini. Sasa hiyo ni joint venture baada ya kutoka brand ambassador yetu na timu yetu kina Niti na Caroline, na tunaomba nyewe waandishi mtoe coverage ambayo inapaswa na kitu hii ni ya Watanzania na ni kwa ajili ya Watanzania, na uchumi wetu wa viwanda itastamili kama mkitumia vifaa vya Tanzania inayozalishwa hapa. Asanteni.
Chagua brandi ya Twist.
Assalamu alaikum.
Salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kipekee, kwa mapenzi yake leo tumekutana hapa asubuhi wote tukiwa wazima. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari wote, media zote ambao wamejitokeza hapa asubuhi ya leo. Lakini pia niwape pole kidogo, maana hali ya mvua hii bana sio nzuri. Mfano mdogo tu, jana mida ya saa 8 niko naelekea studio, tumefika maeneo ya sayansi pale, tukakuta ajali pale, kuna jamaa walikuwa wamepakizana kwenye pikipiki, sasa utelezi, mvua, akadondoka pale, jamaa mmoja akawa amevunjika mguu, alafu kwa kuwa ilikuwa ni usiku sana, akawa anakosa msaada. Kwa hiyo kila mtu akipita pale akawa anapita tu, mwingine anakuwa na mawazo labda atakuwa ni wezi, kwa kuhofia sababu ni usiku huwezi jua. So mimi nilikuwa naelekea studio, niko na kina Chopa, ikabidi tusimame. Tukampakiza kwenye gari, yeye akavunjika kabisa, mguu umevunjika kabisa, tukampeleka pale hospitali ya hapa panaitwaje pale hospitali pale karibu na Caesar hapa Palestina pale. So tukampeleka pale akapatiwa huduma ya kwanza, nadhani ya kuchelewa sana, mida ya saa 9 akapelekwa Muhimbili. So ikabidi niamke asubuhi kwenda kulipia gharama za matibabu. Hicho ndio kilitufanya kidogo hata kikao chetu kichelewe. So tujitahidi madereva tukiwa tunarudi majumbani tuwe makini sana, hasa katika kipindi cha mvua na utelezi. Sambamba na hilo ni shukuru management nzima ya Sayona Twist kwa kuamsha mapema, kwa sababu mida kama hii ni muda ya kupumzika, lakini nimeacha kupumzika ukasema okay, tuna kitu kikubwa ambacho Watanzania lazima wakijue. Tuko hapa, mimi nashukuru sana. Lakini sambamba na hilo niwashukuru kwa kufikiria na kunichagua kijana wa Kitanzania kwamba Harmonize unaweza kuwa motivation, ukawa motivate watu kuipenda Sayona Twist, ukawa motivate watu kuipenda bidhaa iliyo bora. Kiukweli wasanii ni wengi sana na wengi tunafanya vizuri.
lakini mkafikiria Harmonize. Kikweli mimi nimefarijika na imenifanya nione kwamba jitihada zangu na jitihada za Watanzania wanaonisupport zinafikia malengo au zinaanza kuona nuru, mwangaza wa malengo yetu. Nipende kuchukua nafasi hii kuwatambulisha Watanzania na wote ambao wanatizama sasa hivi rasmi kabisa. Huenda mwingine anawasha TV yake sasa hivi, huenda mwingine anaona hii habari anaanza kusoma sasa hivi, hajui kilichointroduciwa mwanzo. Lakini nichukue nafasi hii kuambia tu kuanzia leo Harmonize ni brand ambassador wa Sayona Twist. Makofi tafadhali, sio kitu kidogo. Sambamba na hilo, ningependa kusema kwamba mara nyingi bidhaa nyingi zikiwa zinalonjiwa au zikiwa zinatafutwa brand ambassador, wanamtafuta tu brand ambassador, anaenda kufanya photoshoot. Kama ni embe basi atashikilia embe, picha zitaenda mjini. Lakini kwa Twist imekuwa tofauti kidogo. Waliniita tukakaa mezani, wakatuambia hii ndio chupa yetu mpya, tunataka uje na vision yako wewe, vision yako ipoje? Tunataka kitu ambacho Watanzania au vijana wenzako na watu wazima wanaokusupport watapenda. Hebu wewe njoo na idea. So tukakaa as team, tukaanza kufikiria chupa iweje. Mimi nikatoa suggestion kwamba chupa nyingi za vinywaji zinakuwa kubwa. So unajua ikiwa kubwa bwana, kinywaji ni cha kila mtu, so kuna comfortability fulani unapungua. So nikaja na idea tutengeneze chupa yenye milimita 300 na yenye milimita 400. So hii iko very comfortable, unaweza kuishika, mtoto anaenda shule ukamwekea kwenye begi yake tu na visambusa, mambo yakaendelea mbele. Lakini pia hata ukifika sasa, unajua tunaonaga watu wengi sana, mtu anaweza kaagiza soda akafungua akanywa ikafika nusu hapo ikabaki. Sio kitu kibaya, lakini mimi nadhani tunaweza kutengeneza chupa ambayo ni comfortable kama ilivyo ya Twist, mtu akanywa na akamaliza mpaka akatamani nyingine, kwa sababu bwana, wanasemaga chakula ni chakula, lakini pia chakula ni uchafu. Umeona? Sasa kwa nini tuufuge uchafu? So chupa ya Twist ni very comfortable, huwezi kunywa ukabakisha, na naamini kabisa ukinywa lazima utaagiza nyingine. Lakini pia kilichonifurahisha zaidi, Twist ni product ya nyumbani Tanzania. Kwa kuwa mimi ni mzalendo na nimepata nafasi ya kipekee, niko hapa mbele kuwakilisha vijana wenzangu wote ambao wananisikiliza kwamba Twist ndio product ya nyumbani, Twist ndio product ya kizalendo. Ina maana unaponunua Twist moja hivi kwa shilingi 500 ukanywa, tambua kwamba direct umechangia uchumi wa nchi ambao rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kila kukicha anapigana halali usiku wa manane kujitoa kuhakikisha nchi yetu inapata maendeleo, na maendeleo yanasababishwa na wewe. Unaponunua chupa moja ya Twist, basi tambua kwamba umechangia maendeleo, kwa sababu hii product ya nyumbani inatengenezwa hapa hapa nyumbani, na wamiliki ni Watanzania na viwanda vipo Tanzania. So ukinunua Twist umechangia maendeleo ya nchi. Kiukweli nimejisikia very proud kwa kuona kwamba nimekuwa part of watakayechukua hii brand ya Twist kuifanya iwe namba moja soda hapa nyumbani Tanzania. Tuseme inawezekana. Kwa sauti ya juu basi, inawezekana.
Inawezekana.
Sambamba na hilo, Twist kiukweli naweza nikasema direct ishakuwa ni familia yangu, na I'm happy to say that ni familia. Yani ukimention Twist basi umemention Konde Gang, Konde Music Worldwide. Twist ni soda ya wanajeshi wote, na hii ni oda kutoka jeshini kuanzia leo tarehe 15 mwezi wa 3, kinywaji ni kimoja tu, Twist, hatunywi soda nyingine. Hii ni oda kutoka jeshini, na mimi nazungumza hapa ni amiri jeshi mkuu.